Umeshindwa kutoka na kwenda kutafuta. Unasubiria vya kuletewa na rafiki yako. Hivi unajielewa kweli wewe? Unajielewa wewe?
Mke wangu, kelele za nini? Come on, tulia. Shida iko wapi? Mimi nakwenda kumpambania ndugu yangu, yule ni ndugu yangu. Apate ubunge, maisha yaende, maisha yetu yatabadilika. Akipata ubunge hata wewe saizi utapata gari. Sasa kelele zinatokea wapi mke wangu?
Hivi wewe kumbe una mambo ya ajabu wewe mwanaume wewe. Sikutegemea kama ungeweza kwenda kutegemea mwanaume mwenzio. Yeye anapambana kule. Badala ya pambana kivyako, unakuja kuanza kuleta habari za mambo ya kishirikina. Baada ya kumshauri mambo ya kimungu, ya kiroho, wewe unaanza kumshauri kwenda kwa waganga.
Hii ni akili.
Wewe mwanaume wewe unataka kunisababisha mimi nisione pepo. Wewe mwanaume wewe unataka kusababisha mimi nisione pepo.
Sasa pepo.
Na ninakwambia hivi, kuanzia leo mambo yako na Kagoro sitaki kuyasikia humu ndani kwangu. Umenisikia wewe mwanaume? Sitaki. Na hili swala nifikishe kwenye uongozi, ukatengwe na kanisa. Mshenzi kabisa wewe.
Yaani mke wangu wewe, yaani wewe mke wangu tatizo wewe ni mgumu kuelewa.
Endelea kuna mambo yako mimi sitaki.
Haya maisha utaishi hivi mpaka lini mke wangu? Leo Kagoro akipata ubunge mimi mwenyewe napata nafasi nzuri.
Mkunda ete albino. Mkunda nione albino akiingia. Ha? Tigoshe ndi matibinde. Mzaniva.
Umeambiwa ukamlete albino hapa tena akiwa mzima na viungo vyake vyote kamilifu.
Nini?
Albino. Albino. Kuliko wote mtu mwenye ngozi ya ng'aa. Mzungu wa Tanzania naye mkunda. Mizimu ya amba hakuna mzungu wa albino Tanzania. Aiza aiza haiki kilinge. Tibinde ni mako. Wale wanaganga tutankoma. Ama gega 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 gega. Ukubali. Namba ukubali. Mizimu ya mboka ubali, mizimu kunda ubali, kunda ubali, kunda ubali, kunda ubali, gea ubali, gea ubali, wene mwana. E bwana ndimako tizabinda. Wene mwana namba nawe itekaya. Ukita kupata huyo mtu na mwete tibile ndimako. Ukipata hiyo albino ndimako tizafanikiwa pe. Namba wao.
Umeambiwa uende, utakapomleta albino hapa ndio vitu vyako vitakuwa safi. Unaweza kwenda.
Unaenda wapi mke wangu? Wewe, Sofia, Sofia mke wangu, hebu Sofia, Sofia. Sikia. Rudi ndani bwana. Rudi ndani, unaenda wapi sasa?
Kweli mume wangu, dunia imeisha. Wewe mume wangu ndio akutumia njia za kishirikina. Tunakesha kila siku ndani kumwomba Mungu. Tunafunga na kuomba kumwomba Mungu. Leo hii ukatumia njia za kishirikina kwa ajili ya kugombea kiti. Kweli?
Mke wangu, huu sio ushirikina unaofanya mimi. Sio ushirikina huu. Hata Biblia yenyewe inakwambia kabisa, jisaidie nami nitakusaidia. Na hii ndio namna ya kujisaidia mimi na wewe mke wangu.
Hapana, sio kwa njia hiyo mume wangu. Siwezi, siwezi. Siwezi mume wangu.
Mke wangu, nisikize kwa makini kabisa.
Siwezi.
Tena uwe makini kabisa. Yaani usiponielewa hapa, haya maendeleo utayakosa.
Bora niyakose mume wangu. Mbona tuna nyumba nzuri? Shida iko wapi? Mjini tulikuwa tunaishi vizuri. Shida iko wapi? Piga goti muombe Mungu. Mungu ndio atakushindia kwa kila jambo. Na Mungu ndio tajiri wa kwanza hapa duniani. Yaani dunia nzima. Yeye ndio tajiri. Hakuna tajiri mwingine ambaye atamfikia Mwenyezi Mungu.
Mimi najua yote hayo, najua kila kitu unachoniambia. Swala la nyumba, hii nyumba ipo. Mjini nyumba ipo, lakini hili swala la ubunge mke wangu, swala la ubunge hili, swala la kiti, swala jema kabisa. Mke wangu, naomba nikwambie kitu kimoja.
Mungu siwezi.
Maandiko yenyewe yanakwambia kabisa. Sawa? Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na hichi ninachokupa, haya ndio maarifa ambayo tumepewa na Mungu. Ni lazima tufanikiwe kwenye hii njia.
Ya kishirikina?
Sio ushirikina huu mke wangu.
Ya nini?
Huu sio ushirikina.
Ushirikina.
Ni ushirikina huu.
Kwa sababu mtamwaga damu.
Nakwambia kwenda kumwaga damu nani? Mimi simwagi damu, na kwenda kumuomba Mungu katika hiyo njia.
Mwaga damu? Hapana.
Watu wa zamani walikuwa wanasali kwenye mibuyu, walikuwa wanachinja ng'ombe, wanaabudu kwenye mibuyu, kwenye miti mikubwa. Mimi nakwenda kumwambia mganga aje kunitimizia mahitaji yangu, na nina uhakika kabisa mke wangu, hili swala tunakwenda kufanikiwa na kwenda kuwa mbunge.
Unaenda kumwomba binadamu mwenzio ndio akusaidie?
Hilo sio binadamu, ni mizimu ambayo imeshushwa na Mungu mwenyewe.
Ni nani? Yule unayemfuata mganga ni binadamu mwenzio? Na unamwona? Je, Mungu unamwona? Muombe Mungu ndio atakushindia kwa kila jambo.
Mke wangu, tumeomba sana, tumefunga sana, tumefanya kila kitu.
Hapana.
Hapa tulipofika, unajua tulipata kwa njia ipi?
Mume wangu siwezi, siwezi, siwezi.
Mke wangu, huu ni ubunge.
Hapana, siwezi.
Huu ni ubunge mke wangu. Usiondoke kwa sababu ya mambo haya tu. Hii ni njia ya kujisaidia mke wangu. Hebu ingiza mabegi ndani mke wangu.
Naomba uache mume wangu.
Twende bwana.
Acha. Kagolo, acha mume wangu. Yaani bora uache tu, utajipotezea muda. Mimi sigeuki tena nyuma.
Hebu acha hizo bwana. Hebu acha ujinga wako bwana. Hebu ingiza begi ndani.
Nishakwambia.
Twende bwana.
Nishakwambia acha. Kaa na ushirikina wako. Wewe unamwamini rafiki yako? Mwamini rafiki yako. Umeniacha mimi mkeo ndani, umeshauriana na rafiki yako kwa ajili ya uchawi wenu. Kaa na uchawi wenu.
Mimi nakupenda.
Hapana. Ungekuwa unanipenda ungeshirikiana na mimi.
Weka mabegi ndani, mnaenda wapi sasa?
Sitaki mzozo na wewe.
Mke wangu.
Niache! Vipi kwani? Si nimekwambia uache? Baki na ushirikina wako, mchawi mkuu.
Mimi nafanya uchawi eh? Mimi ni mshirikina eh? Kwenye maendeleo yangu mimi na tujenge familia vizuri, nafanya ushirikina. Hutaona simu yangu nikifanikiwa nikiwa mbunge mimi. Hutaona kamwe. Pumbavu mwanamke, huna akili. Kwa hiyo hamtaki kazi.
Shida sio kazi. Shida hiyo kazi yako ni ngumu. Kumtafuta albino mzee, iko ni kifungo cha maisha mzee. Si hatuwezi.
Palipo albino serikali ipo.
Serikali ndio nani? Vijana, serikali ndio sisi. Serikali kuu ndio mimi. Mimi nitakachozungumza ndicho kitakachofanyika. Acheni kuogopa, maisha yenu yapo kwangu. Serikali yote iko hapa. Sawa vijana, msiogope, fanyeni kazi.
Brother, wewe tafuta tu watu wengine wa kufanya nao kazi. Si hiyo kazi hatuiwezi.
Hatuwezi.
Yaani hatuiwezi kabisa yani hiyo kazi. Wewe tafuta tu watu wengine ufanye nao kazi basi.
Hatuwezi.
Msikilizeni. Mimi mkinipatia albino, wewe unapata bodaboda zako tatu na wewe bodaboda tatu na kupatia na duka, mnafungua, mnakuwa matajiri. Umaskini nyinyi basi. Hem, fanyeni hicho kitu. Acheni kujipumbaza na ujinga wa serikali.
Hata kama brother, si msimamo wetu bado ni ule ule. Kwa kazi hiyo, ingekuwa kazi nyingine sawa, lakini kazi ya kutafuta albino hapana.
Hatuwezi.
Si hatuwezi hiyo kazi.
Sisi ndo magangsta wa kijiji. Mimi naitwa Koko wa Vikofia. Kazi kibao mpa mtaani nafanya mimi. Lakini kazi ya albino baza mwenye anajua hatuwezi kufanya.
Sasa gangster, Koko Kikofia, jina kubwa, kazi ndogo na kushinda. Albino, albino. Ah, gangster.
Oa.
Shio.
Mbona hataki kutuelewa? Si bado tushakwambia hiyo kazi si hatuwezi kufanya.
Oya. Tuna mission kibao.
Tafute mtu mwingine afanye.
Kwa hiyo hamtaki kazi?